Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727846930. That is my number. In case you want to talk to me, I'm just trying my best to protect my people against scammers ambao wanajiita the Lucky Mom. They have been conning people and lying to people everywhere. But if you want to talk to the Lucky Mom, that is my number. Use that number to reach out to me. Nimekuja hapa because we want to do our online rescuing mission for one of our sisters ambaye anapitia machungu pale Saudi Arabia. Her name is Rachel Vet. Nimewatch hizo clips zake. I have talked to her personally. Trust me, things are not going well. Na nilikuwa naambia watu wa the Lucky Mum family na those fans wenye wananifuata sana, ninawaambia kuwa sio kila tajiri anahitaji mfanyikazi wa ndani, sio kila tajiri Saudi Arabia anataka maid. Wengine wanataka watu wa kusacrifice, wengine wanataka watu sex toys kwa watoto wao, wengine wanataka tu wale watu pia wa kutumiwa na wale watoto wao ambao ni special. So kila mtu ako na reason yenye anatakia mfanyikazi Saudi Arabia. Nimekuwa affected sana na hii kesi ya huyu msichana. Amesema kuwa alienda kwa mama ambaye ako na wavulana wanne, meaning sijasikia akitaja mwanaume kwa hiyo nyumba, meaning hakuna mwanaume kwa hiyo nyumba, ni mama tu ako na watoto wake wanne vijana, 30 years, 26 years, 14 years na 2 years. Irene Kwamboka anasema good, how are you? Mama Kevi hi. Mary Kariuki Wambui anasema hi mom, hi. So huyo msichana alienda kwa hiyo nyumba akapata ni wanaume tu wako hapo, wavulana wanne na mama yao. So mama yao ni kama amekuwa akiwatafutia wafanyikazi kutoka Afrika, sijui kama ni Afrika peke yake, maybe kuna maids wamekuwa kwa hiyo nyumba, wamekuwa wakishughulikia vijana wakubwa. Alexina anasema niliona huyo msichana TikTok alikuwa analia sana, but agents si watu wazuri. Aki huyo msichana she's go through a lot. Hope everything itakuwa sawa, arudi nyumbani. Maybe kuna wageni, I will just share the link muone vile anajieleza because I'll be reading comments na nikiweza kuongea kidogo kidogo, so it might not flow the way you want, but if you want to watch you can follow the link and just listen from what she's saying. Queen Dok anasema hi Debra. Vivian Onunga anasema hi mom. So huyu msichana bosi wake alikuwa anakuja usiku anamuuliza mbona ushughulikii watoto wangu? Like hao vijana walianza kumtongoza na akakataa. Josephine Chepkemoi anasema hi my favorite Digdo, hi, how are you? Like walikuwa wanakuja wanamtongoza, ni vijana wako na siri za ndani na mama yao, ni vijana wanajuana na mama yao sana, ako kwa area ya Dammam. So ni vitu zenye wanashare na mama yao, ni vitu zenye wamekuwa wakifanya na mama yao siku zote. Sasa unaona mama yake anamwambia mbona ushughulikie watoto wangu? Yeye anashindwa, kwani si mimi nawafulianga nguo na wafanyia kila kitu na washughulikia aje? So huyo mama akakuja akamwambia anafaa kuwashughulikia kimwili. Hao wanaume walikuwa wanakuja usiku wanamrape changuvu, na mama yake akijaribu kukataa, mama yake anakuwa na gun. Niliambia watu Saudi Arabia, most of the bosses wako na guns, ni kama vijiko tu, wanazitumia kwa njia mbaya. The lady, she's only 3 months old in Saudi Arabia. By the way, she has not stayed for long in Saudi Arabia. I've seen people judging her in comment section. By the way, ukipata kwa hiyo situation unaweza shindwa kujitetea. So huyo mwanamke, like huyo msichana ametoka Kenya na hiyo uoga yote, then anamuhangaisha na bunduki, anamwambia ukikataa nitakushoot. So wamemfanya imekuwa kama ni mazoea. Sa hao wanaume wamekuwa wakimfanyia hivyo.
Alijaribu kufikia agent wake wa Kenya ambaye anaitwa Mr. Mulwa, na share details zao hapa. Mulwa akamblock na akamtoa kwa group ya WhatsApp. Agents wakipeleka wasichana Saudi Arabia wanatengenezanga WhatsApp group. Ndio mnasikianga saa zingine nikifanya kesi wanaendanga WhatsApp group wanatuma wakuje kunitukana comment section. So kabla niendelee, ninajua kuna watu hasira zao zimepanda. Kuna demo anaitwa Veni Barong anasema kwa ofisi bosi wake alimrudisha huko, sasa wanaambiwa ajikatie ticket na hakuwa amelipwa. Hiyo tutaongea baadaye. Tunaongelelea msichana anaitwa Vet Rachel ambaye saizi anapitia. So hao wanaume walimweza kumrape, saizi anasema kuna mimba na agent wake alimblock wakati alijaribu kuomba msaada na akamtoa kwa WhatsApp group. So huyu msichana amekuwa akilia akilia, anaomba msaada na hakuna mtu anamsaidia. Haki atoroke tu aende deportation. So kufika deportation ndio shida. That is why nimekuja hapa kwa The Lucky Mum Family and I'm just encouraging people to share this video because I know she's going to get help. Tukiamua kusimama imara kama watu wa The Lucky Mum Family. Our aim is to make this world a better place for everyone. So huyu msichana agent alishamtoa kwa group. Agent huwa wana block watu wanawatoa kwa group ndio msiseme kenye mnapitia so that wengine wajue au agent sio wazuri. I'm just requesting that nipeane namba ya mtu anaitwa Mr. Mulwa, agency yake, na hata akiwaambia waende anawapatia jina la agency tofauti. So when I tried to reach out huyo msichana, niliweza kuchukua contract yake na ile ofisi imeandikwa inaitwa Tashil. Hiyo ni agent yake ya Kenya, inaitwa Tashil Travel Agency Limited. Mr. Mulwa ndio agent, Mr. Mulwa, na namba yake ni 0722 433 836. Huyo ndio agent alimblock na akamtoa kwa group, kumaanisha kuna biashara. Na huyo msichana alichukuliwa kwa airport direct, watu wangu, but kuna ile contract yake ilikuwa imeandikwa ofisi ya Saudi Arabia, of which hakufika kwa hiyo ofisi, ilikuwa inaitwa Dalil Asia Recruitment Office Saudi Dammam, na namba yao ni +966 +966 548 548 344 422. Aya, namba ya boss ambaye sasa anamshikia bunduki ndiye alale na vijana wake, amekuwa akimthreaten ni ndio hiyo. Huyo mwanamke namba yake ndio hii, na hatuendi kunyamaza. Hao wanawake wa Kiarabu wametuzoea sana. +966506, huyo ni huyo madam. 151 151 517 517, huyo madam. I want to pin this number. Akona how long Saudi? Maybe amekaa for 3 months, only 3 months, but she has gone through hell. So nimepin hizo namba so that huyo madam mwambie ile kitu iko kwa roho yako, mwambie we are aware of what is going on. Janet anasema mimi nataka usaidizi. Ukitaka usaidizi unakuja kwa inbox yangu, itakuwa rahisi. Na ninataka kuprotect watu wangu kwa ukitaka msaada, wacha kukuja hapa public ukisema unataka msaada, because last week tulikuwa na show na mtu alisema kuna shida, watu walijiita like mama wakaingia kwa inbox yake na wakamcon. I'm trying to protect all my fans kuwa msijianike. Ukihitaji msaada, nimeshapeana namba yangu, ndio the first thing nafanyanga nikianza show. Kuja kwa inbox yangu niambie like mom, this is what I'm going through, hii ndio msaada nahitaji. The moment unakuja unajianika hapo unataka msaada, uta attract scammers na watakukon, then utakuja kulia baadaye. So huwa ninajaribu kuprotect my fans vile naweza. Ukiwa na shida kuja kwa inbox yangu, fuata the right channel uweze kunifikia. Hapa ukisema comment section hautasaidika unless you are going to attract people wenye watakukon. So nilikuwa nataka kuongelelea hii story. Meanwhile nimesha Share hizi namba za Tashil Agency, Mr. Mulwa, tafadhali call him. Ask, do you reply messages inbox na unakuanga na group ya WhatsApp? Maybe yes, niko na group ya WhatsApp na I do reply messages kwa hii page tu. Kuna watu wametengeneza like Mom Debra, wanaandikia watu inbox. If you see anybody anakuandikia message kwa inbox, that is not me. Mimi siwezi kukuandikia message kwa inbox, but nitasoma yako yenye umenitumia. Na page yangu ni iko na 183,000 followers, tafadhali. So tuanze kujaribu at least to protect one another. Mtu ukiwa na shida usikuje hapa wakati tuko na show. Kuna wakora hapa na watawasafisha, watawaosha sawa sawa. So nilikuwa nataka kuambia, mbona nilikuwa nataka tuongelelee as much as we want to help this girl anaitwa Vet Rachel. Ukiongea na bosi wake mwambie tunajua what is going on, and she said huyo msichana sio kitu, atamuua na hakuna kitu itafanyika, meaning ameua wengi. And then ilikuwa naambia watu kuna watu wanatakanga damu za watoto wadogo. Hizi vitu zenye ninawaambia hakuna mtu atakwambia. Hakuna mtu atakwambia mahali popote. Najua watu wanasemanga, oh, huyo tu ni views anatafuta, huyo anarobokwa, but I want people to listen to me very well. Yes, huyu msichana amesema ako na mimba. Hawezi kutoka na hiyo mimba kwa hiyo nyumba. Maybe huyu mwanamke wa hii nyumba, hii ni biashara anafanya na vijana wake. Kuna mahali wanataka damu za watoto wadogo. I'm just trying kushare hii information na ifungue watu macho, ifungue watu masikio. Wale wa kusema sijui nini nini, hiyo ni shida yenu, but I'm just passing this information to the Lucky Mum family. People are going through a lot behind the scenes. So huyu mwanamke ameng'ang'ana mpaka vijana wake ahakikishe kuwa wamepata, kama ni mtoto, kama ni damu ya mtoto, hata kama watamfanya miskari, bora wapate hiyo damu, wafanyie vile wanataka. Wamechukua mtoto wa wenyewe, wamemtesa kwa hali mbaya. This is the second case mnasikia. Last time niliwaambia mwingine alikuwa special, alifanyiwa na mtoto special for 4 months. Alikuja kuokolewa na Mwethiopian. Saa hii ni msichana wetu bado analia kwa ile nyumba, agent amemblock. Na huyu msichana alisema alikuwa amepelekwa direct. Walikuwa 7, yeye mwenyewe akachukuliwa airport, wale wengine wakapelekwa kwa ofisi. Na akijaribu kusema kitu yote kwa huyo boss, anamwambia Mulwa tu ndiye atakutoa kwa hii nyumba. Mulwa ni agent wa Kenya. Mulwa ni agent wa Kenya wa Tashil Agency. So nataka muone biashara zinafanyikanga behind the scenes. Some agents are just evil by nature. Alikuwa anajua vizuri sana huyu msichana Kenya anapitia. It's like huyu boss alimlipa pesa mingi yenye alikuwa a sacrifice mtu kwa mikono ya utajiri. Kwa sababu wakati huyo msichana alianza kumuelezea this is what I'm going through, alimblock na akamtoa kwa group. Na huyo msichana hakuwa active member kwa group. So alitolewa so that asiweze kuspill pins pale, asiweze kuambia wale wasichana wenzake, by the way this is what I'm going through, na maybe nimeongea na agent hajanisaidia. Wale wasichana wadogo, I'm just trying to talk to this wasichana wadogo wenye mnaenda Saudi Arabia. Ni mengi yanawangoja pale. Ikiwa utaweza kujisimamia, ni mengi yanakungoja pale. Wewe kama msichana mdogo, msichana mwenye amemaliza form 4, wasichana wengine wameachishwa shule wakaanza safari. Amjui what is awaiting you there. Amjui ile kitu inakungoja pale. So huyu msichana vile ameeleza vizuri, for those who have listened the video yenye nimeshare hiyo link, mumesikiza anasema walikuwa wasichana 7, yeye vile alipelekwa kwa boss direct. So huyu boss alikuwa na direct connection na huyu agent. Wametumia ajira ya Dalil Agency kuwa ndio ofisi yake ya Saudi Arabia, lakini hakuchukuliwa kwa ofisi, yeye boss wake alimuendea direct airport. Kumaanisha there is a different price for those people wenye wanachukuliwa kwa airport direct na wenye wanachukuliwa kwa ofisi direct. Meaning ukichukuliwa kwa ofisi ya Saudi Arabia, they share the cost. But sasa kwa kesi ya vet, Mulwa amechukua share yote ya ofisi zote mbili.
Ni jina tu ametumia, but huyo mama amemchukua kwa airport kumaanisha kuna biashara, kwa sababu anaambia huyo msichana huwezi toka hapa hivi unless Mulwa amekutoa, na Mulwa ni agent, so they had an agreement. Jerez from Manama, Bahrain Kingdom. I'm seeing you. Rebecca, so sad, but we pray God will make a way. Amen. Yeah, Aki, but let's put in prayers. God, she can open the way, arudi nyumbani, but as long as kesi imefika kwa Lucky Mum Debra, kila kitu itakuwa sawa. Amen. I also believe the same way. Na me, I just appreciate the way people feel like hiyo kesi nimetagiwa, wanaona tu like mom, if you don't talk about this case, maybe like mom, saidia, saidia. Siwezi kataa kusaidia our sister because hizi ni vitu zenye watu hawawezi jua na hakuna mtu atakuambia. Huyu msichana kufunguka roho kuongea amechoka, ametumiwa vibaya. Mr. Mulwa amekula pesa yake yenye alilipwa na boss, na kama hizo ni biashara they have been doing, they have to come to an end. Hiyo biashara itaisha leo. So mimi nataka kukumbusha watu wangu, pigia jamaa anaitwa Mr. Mulwa, muulize tu hii biashara waliweza kufanya na huyu Mwarabu bosi wa vet ama Recho ilikuwa ya pesa ngapi, yenye aliweza kumlilia kwa inbox na kuweza kumsaidia akamblock na akamtoa WhatsApp group, na kuna mpango gani? Huyu ndio tunafaa tusisitizie sana na huyu bosi wake. Namba ya Mulwa ni 0722 433 836, 0722 433 836. Tafadhali, najua kuna watu wengine wako na kapambe, maybe una watch tu na simu yako smartphone, unaweza jaribu upigie huu mwanaume anaitwa Mr. Mulwa because maybe alikuwa anangoja. Unajua kuna watu wengine wanangojanga tu, wanataka tu advertise, tujaribu kuadvertisia hizo biashara zao za giza, basi lazima zitafika mwisho. Huwezi niambia ati mtu huyo mwanamke alimwambia nikisikia hiyo maneno imetoka nje nitakuua. Andikia huyo mwanamke message, mwambie tunajua all the threats you have said. You want to kill the girl but you already have the information. Umekuwa ukimuletea vijana wako wawili usiku na unamshikia gun. Do we have a Kenyan embassy in Saudi Arabia? This is the case that should be handled by Kenyan embassy in Saudi Arabia. The moment this case has been posted, imekuwa shared. I know there are people in the government watching. What exactly are you watching? Mkisema kuna kazi Gulf countries. Kazi yenye iko Gulf countries ni yenye wasichana wadogo watapelekwa walale na watoto wa Waarabu, wawatolee ma sacrifices. Karo anasema expose them kabisa, huyo dada apate msaada. Hii lazima atapata msaada. We are not going to keep quiet. Mr. Mulwa yeye wakati alikuwa anakula hiyo pesa aliridhika, na wale wenye walisafiri na sijui, sijapata watu wakisema. Ni msichana mmoja aliniambia inbox ni kama alisafiri na huyo msichana kwa ndege moja wakati aliona picha, but hawako na yeye same agency. Sijui kama alikuwa amepeleka huyo msichana peke yake. So Mr. Mulwa, the reason alikata communication na huyo msichana ilikuwa gani? Imagine kitambo mtu ajifinyilia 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 akuje kuongea maneno kama haya kwa mtandao. Alisema amechoka. Kama Mungu alisema atakufa juu amereveal hii secret. Like ni kama wanamlazimisha make covenant na wao watakuwa wanamfanyia vituko kama hizo. Asiwahi sema. Punda imechoka. Kuna watu nimeona pale comment section mnatukana huyo msichana. Hawezi jua meaning ya kuumia until imekufikia wewe. Na ninaambianga watu kila siku, utakuwa unacheka mtu ukisema ni mwenda wazimu until one of your family members ama we mwenyewe ukuwe wazimu ndio utajua how it pains. Atakuja na mimba Kenya ama atazaa ndo akuje Kenya. It is complicated, but we want to know that is the lady out of that house? Msichana ako nje ya hiyo nyumba? Kwa sababu wakati nilisikiza hiyo video, so wakati nilikuwa naongea na yeye nikamwambia nitumie contract yako ya ukweli, kwa sababu alikuwa anataja jina tofauti.
Kwa video. Nikamwambia nitumie contract yako, ni mgeni hajaelewa hizi mambo ya contract. Zile majina zenye Mulwa anatumia sio yenye aliwaambia akienda. So amekuwa akimention jina yenye aliambiwa na Mulwa, sio yenye iko kwa contract. Ndio muelewe vizuri. Kwani watu wamekosa utu aje? Ama ni madhabahu ya kishetani anafanyiwa? Hiyo ni madhabahu. Hiyo ni madhabahu, na ndio naambia watu sio kila boss anahitaji mfanyikazi. Sio kila boss ako Saudi Arabia anataka mfanyikazi. Ninajua tu agent hawatakangi kusikia maneno kama haya because hizo ni biashara wanafanyanga chini ya maji. Mtu anajua tu vizuri sana. Maybe agent anamwambia nataka uniletee mtu mwenye atatumika na watoto wangu, na anajua tu because it's like Mulwa knows what is going on. Because wakati huyo msichana alimwambia kuiona kama big deal, alimblock. Aliblock hadi familia yake, akablock hadi mama yake. Huyo msichana alianza kuambia baba yake, kumpigia akamblock. Akablock mama yake, akablock brother yake. He is not going to block the Lucky Mum family. Hata kama hata akuwe mkali aje, hata akuwe mtu wa kublock aje, hataweza kublock the Lucky Mum family wote. Mimi nataka kusikia tu huyo msichana alishatoka kwa hiyo nyumba, ndio huyo amefika nyumbani. She can come out and speak. Huyo ni mtu ako traumatized. Ukiona hata vile anajieleza, ni machozi tu inamwagika. Ukiwa Saudi na uko na peace, just thank God. True. True. Salman ndiye anasema hivyo. Kuna watu wanapitia. Bora asichange number, hawezi change. Jina tofauti ndio ampoteze. Alikuwa amepeana will text you messenger, ukuje tu direct. Hii ndio messenger yenye mnaweza ni text, sio hizo zingine. Mtu asiwahi kutext ya kwambie mimi ni Lucky Mum, ninakukujia na taxi. Mimi mwenyewe ninatembeanga mguu, sina gari. Sasa nitakukujia na taxi wapi? Mtu asikudanganya ati nitakutumia sijui driver. Driver hizo ni vocabulary kwangu. Mtu asiwahi kudanganya. Mtu asiwahi kudanganya ati ni Lucky Mum sijui anakuja. Hao ni watu wakora. Mtu asikuje kwa inbox yako akikwambia oh sijui mimi ni Lucky Mum. Mimi siwezi kuja kwa inbox yako tafadhali. Tutamtafuta huyu Mulwa hata namba ya Nuru Talk. Karo jaribu. Karo Moranga unaendelea aje? Ni mbaya na ni sisi. Ni sisi tutasaidiana. Ukisema ukingoja useme tu embassy enda usaidie. Oh, serikali enda usaidie. Like kitu ikikuja kwa mikono yetu as the Lucky Mum family, we have to do vile tutaweza. Hiyo kitu imeniumiza roho sana. Na nimeona kuna watu wengine chini ya maji, they won't speak about it. Judy Ongaka anasema Lucky Mum haki pia niliona hiyo clip nilishare na wewe yesterday, that is great car. Already umepata hiyo video. Karo anasema inamuuma. Nilipata hiyo clip na ninataka kuambia mtu ukiwa na shida, you have this sensitive information kama ya huyu mwanadada, huyu msichana anaitwa Vet. Vet, kuna msichana alikuja kwa pia alicomment kwa videos zangu akasema kuna shida. Huyu msichana mwenye ninaongelelea. Aki, I thought ni jaba, ngai I feel for helper arudi home safe. Hakuna story ya jaba hapa. Si hatuongeangi story ya jaba, ni kitu real. Ni kitu real. Hizi ni real cases tuna deal nazo. Wakati huyu msichana alikuja kwa nini yangu akacomment, kuna mtu anajiita Lucky Mum Debra Nyanchoka. Watu wangu, mimi naitwa The Lucky Mum Debra Nyanchoka. So huyo Lucky Mum Debra Nyanchoka alienda kwa inbox ya huyu msichana mwenye ako na hii shida, akaanza kumchatisha, akamwambia na kutumia polisi na kutumia nini. So by the time anakuja kunipata ni late. So by the time anakuja kufikia the real Lucky Mum ni late. Huyo mtu ameshamchanganya, ameshamchanganya. Ndio ninaambianga watu wakuwe very careful. Wakuwe very careful na wale watu wenye wanasema wanawasaidia. Siwezi kuja kwa inbox yako kukutafuta unless, that is why I encourage watu wakuje kwa inbox yangu. Ukiwa na msaada, ukitaka msaada kuja polepole kwa inbox yangu bila kelele hapa kwa comment section because utakosa kupata msaada. So mimi wakati aliniforwardia vitu zenye alichat na huyo Lucky Mum Debra mwingine, nikamwambia sio mimi, akasema ni sawa. So akachanganyikiwa like sasa who is who. So mpaka saa hizi asubuhi Ramsey alikuwa na hiyo video, huyo Ramsey, huyo jamaa mwenye alikuwa na hiyo video TikTok, Ndio tena akanipea namba kwenda kutafuta, nikapata ni huyu msichana mwenye alikuwa ananiforwardia vitu za Lucky Mum Debra. So huyo mwingine ni scammer. Tafadhali. Slays anasema hi mom, aki huku ni Mungu tunakapitia sana. Mungu awatangulie mbele. Mary Nangila anasema wa ndo nafika nini naendelea. Ndio naingia aki sijashikanisha kuna nini first born. Tunasema kuna msichana Mkenya ako 3 months Saudi Arabia. You wait. Ako aki si uongo sahi kuna amechatisha anajiita the Lucky Mom. Mimi siwezi kuja kwa inbox ya mtu. So huyo msichana analazimishwa kulala na vijana wa bosi wake. Waiguru wake anakujanga anamwekeanga bunduki anamwambia usipokubali kushughulikia watoto wangu nitakuua. So wamekuwa wakimtumia for the last 3 months tangu aingie hapo, na saizi anasema kama anashuku kama kuna mimba. So akatafuta agent wake wa Kenya anaitwa Mulwa. Huyo Mulwa agency yake inaitwa Tashil Travel Agency Limited. I'm just trying to share this agency so that watu wakuwe very keen. So huyu Mulwa akamblock na akamtoa WhatsApp group. So huyo msichana amekuwa akiteseka chini ya maji, amejaribu kutafuta msaada hajasaidika. Aliambia familia yake, wakatafuta Mulwa akawablock. Hajawahi kupata msaada. Yeye alichukuliwa airport. So yeye hakupelekwa kwa ofisi, lakini ile ofisi yenye ilimpeleka iko kwa contract, inaitwa Dalil. Sasa hiyo Dalil ndio alinipatia, nikasema wacha nijaribu penye tunaweza with the Lucky Mum family tumtafutie msaada. That is why unaona tuko hapa. Kama umechelewa na kama unaona maybe umechelewa, you can follow the link, kwa sababu hiyo msichana hapa ndiye anajieleza yeye mwenyewe, yeye ndiye anaongea hapo what she has been going through. Imagine kuna grupu nimeona wakisema ati huyo msichana akisikia utamu atuambii binadamu hawana utu. That is why nimesema watu wengine the moment, so long as you are not, wewe sio mwazimu, hauta feel wazimu. The moment sio sister yako wala brother yako, huwezi feel hiyo kitu. Ikikuhit as a family ama as an individual, ndio utajua meaning ya kuteswa. That is why watu wengine they don't want to be in other people's shoes. Wanataka tu kusema tu kwa sababu wanataka kufurahisha masikio ya watu wengine. But sasa mtu kama Mulwa yeye alimblock, ndio ameweka hao wasichana wengine kwa group akiwapembeleza kuambia vile yeye ni mzuri, of which hiyo agency sio mzuri. Hizi ni biashara amekuwa akifanya chini ya maji, like ni huyo ameamua kutoka nje. Huyo ndiye ameamua kutoka nje, meaning huyo Mulwa kuna vitu anafanyanga na huyo Mwarabu, because huyo Mwarabu anamwambia hawezi mpeleka kwa ofisi yoyote unless Mulwa aenda amchukue peke yake. Saramo anasema watching from Lebanon, inauma sana, watu wanapitia mengi na nyinyi mwenye mnatumia jina ya Mam, like Mum Debra, hiyo ni mbaya. Watu waache kutumia jina langu. I'm trying to kuambia watu kila siku, siwezi kuandikia message kwa inbox tafadhali. Hiyo namba ya Mulwa agency yake inaitwa Lipasama. Anajiita Lipasama. Lipasama ni ya ushabiki ama ni ya kukulia ama ni ya kuibia, lakini ile yenye ya contract anasafirisha nao wasichana inaitwa Tashil, Tashil Travel Agency. Lipasama ni yenye anakulia watu ya uongo uongo. That is why nilisema tu nikitaka kufanya kesi ninafuata contract, kwa sababu hii contract hata watu wa embassy, foreign affairs, diaspora wote wanadili na contract, sio Lipasama ya mdomo. Lipasama ninasikia hiyo nini iko kwa Utalii House second floor, hii ofisi yake, but anatumia Lipasama kwa sababu anataka kujificha kutoka kwa his evil actions, lakini ile yenye iko kwa contract ni Tashil. Aki tumweke kwa maombi, I feel sorry for her. Let's pray for her. Poleni sana to all our sisters in Gulf. Rebecca ndiye anasema, Jacqueline anasema may God intervene. Lina anasema Mungu atusaidie watu wa Gulf. Amina. Pia mi naomba tu Mungu atusaidie. Trust me, wale wasichana wadogo wacheni mambo ya kwenda Gulf. Siwaambii kwa sababu niko na wivu, ni kwa sababu kuna watu wengine wameamua kuwatumia vibaya. Utatumika vibaya kutoka kwa agent, ukifika kwa boss utatumika vibaya na hakuna mtu atakusaidia. Meva anasema mam, kuna nyumba nilienda for one month.
Imenipotelea aje? This one I am supposed to read it. One month bwana anakuja kwa room yangu kama nimelala, eti nishike hiyo. Ako wapi? Lazima nitaisoma hii. Ati kama nimelala eti nishike hiyo kitu yake na nimpee aweke simu tu. Nikapiga nduru, nikatoroka nje, nikaenda kusimama kwa traffic, ndio akanifuata akanirudisha kwa ofisi. Ofisi niliwatumia voice wakanitusi, walishtukia nimefika. I feel her pain. Jesus Christ. Unajua hao wanaume pia wanakuanga hawaeleweki. Mtu anakuja usiku, hiyo nyumba unajua ni nyinyi peke yenu. Hata kuna hiyo nyumba hata ukilia saa zingine hata majirani hawasikii. Kuna nyumba zingine ni soundproof. Ukifika huko ndani unaweza fanyiwa vituko zote. Na ndio naambianga watu let us keep praying. Nilikama na hiyo agent, God have mercy so that that girl, I see the video, actually I cried. Tafadhali, is there another private number uko nayo ya Mulwa? Tunaweza kumtafuta nayo ama can you help us talk with Mulwa? My company please. Oh, thank you like mom for helping my sister. God bless you. Tafadhali ongeeni na huyu. Nimeona sasa watu wa hiyo agent wameanza kutokezea. Hiyo namba iko wapi? Tusalimie huyo agent hata kama tuko Lebanon. Namba ya Mulwa ni 0722 433 836. Wacha nikuandikie hapa. 0722 433 836. Mulwa. Huyo ndio agent wa huyu msichana. We are not giving up. Hata namba ya boss nimepina hapo. Hii ndio chance mzuri, unaweza ongea na huyo boss, unampea maneno yote ya kutosha. Maybe wamemtumia huyo msichana for 3 good months, wakiona maybe ana mtu wao. Let them know that huyo msichana anakuanga na watu wao. Wacha hao ofisi ya Saudi Arabia wajue huyo msichana ako na watu wao, kwa sababu hiyo ofisi iko Dammam na msichana mwenyewe ako Dammam. Is maybe just a walking distance ama just some few minutes drive. Wanamuendea wamlete kwa ofisi asaidiwe. Hiyo kitu imeniuma sana, but I'm not giving up on this one. Hiyo kitu imeniuma sana sana sana. Na this watu wajue tu watu wanatumika vibaya. Agents wengine wako pale kibiashara. Kama hawatauza figo, watakuuza wewe. Na ukikufa bado ni faida kwao. Wewe utakuwa unaenda hasara na familia yako siku zote. Hiyo ndio shida. Na ukiona tu hao my agents, most of them watu wamenona kama nguruwe wako, mtu ameng'ara, ameng'ara, ule victim wake anahangaika. Kwa sababu si ati waliona mbele mapema, ni vile tu wako na ushetani ndani yao inawahangaisha. Na hawataki ukweli. That is why unaona watu wanatupiga vita, tukijaribu tunapigwa vita, lakini we are not giving up. Watching live at Dammam, we Mungu aingilie kati. Hii ni uchungu. Tina ndiye anasema ni uchungu. Unasikia au hata kuna tuzee tunanyemeleanga watu wakiwa wamelala usiku. Lakini mi na encourage mtu kuanga mtu wa nguvu kidogo, self defense inasaidia. Self defense is the best. Kama unaweza gonga mtu kidogo anguke chini kabla hujaenda kutoroka, usiogope hizo mabunduki bunduki atio bunduki bunduki. Ati saa mtu anakuletea ati bunduki, sasa utakuwa unaogopa bunduki, hautaweza kujitetea. Ukipata kimutu kinakukujia penye umelala, gonga please. The name of the girl, alafu niambie watu kwa group sahi msichana ako Saudi gani? Niko Jeddah mimi. Msichana anaitwa Vet Rachel. Anaitwa Vet Rachel ndio jina lake. You can screenshot hiyo video anajiongelelea.
Mamu ndio naingia saa hii ni Recho Mgani cause na sister in law by the name pia yeye ako huko Saudi. Aki Mungu atulinde hao watoto wetu wenye wako Gulf jameni. Paulo, follow the link uone kama ni kazini yako. Anaitwa Vet. Sijui kama kazini yako anaitwa Vet pia. You follow that link uone kama ni kazini yako. Oh my goodness. Guys, tuombeane mema. Let's pray for one another. Tuombeane mema. Share this video. You might not be having any help. Hauna credit, hutaki kupiga, unasikia umechoka juu maybe kesi imekuhangaisha. Share it out. Share it out to 5 to 10 groups until we get a destiny helper for this lady. Mulwa must shine kwa kuleta huyo msichana nyumbani. Sio mambo ya kwanza kukula pesa hapo na kujuana na Waarabu chini ya maji. Alafu mtu anateseka, anamtoa kwa group, anamblock, anablock familia yake. You can't block the Lucky Mum family. Agents, hatujachoka bado, bado, bado kuna jua. Bado kuna jua, tunaweza kuanika bado mkauke. Nyinyi hamtakangi biashara yenu ianikwe. So that is why unaona anajiita Lipasama na kwa contract anajiita Tashil. Wanajua vile wanafanya mambo yao. Juu anajua hawezi kushikwa. Akikwambia Lipasama, ulisikia msichana anasema ni Lipasama. But huwezi nini contract inasema vitu tofauti. Kuna mwingine alinijaribu huku nilimnyonga vibaya sana, hajanikaribia tena. Firstborn, congratulations. Mam si aki Mungu akusaidie sana, we ni shujaa wetu guys, let's share the link. Mtu akikuletea kujua, ikiwezekana nyonga yeye, piga yeye mangumi. Shika yeye sawa sawa, wao ni watu wa mchele. Shika wao sawa sawa, mtu asikuletee ujinga hapo. Akuletee uzaa. Gonga yeye, gonga yeye, hiyo inaitwa self defense kama mbaya mbaya. Veronica naona anasema yeye anatitiwa na bosi wake vizuri. Uko na bahati, ombea wale wengine wenye wanakapitia. Mtu asikuletee kujua. Hata hao watoto mtu anakuja kuja kukushika, kuwa mkali. Hata akushike by mistake. Hata akugonge by mistake, hata akugonge matako by mistake. Kuwa mkali, umuulize, usiachilie ati like ilikuwa mistake, muulize why are you touching me? Leta drama kidogo so that you keep distance. Mtu aanze kukuogopa aseme hapana, sitakaribia huyu mama, sitakaribia huyu msichana. Hawa wasichana wa kusmile smile, hizi smile zenyu wekeni mkuje kusmile nyumbani. Wale wa kushinda kusema oh baba ni mzuri, vijana ni wazuri, watoto wananipenda, mimi ndio najua kuongea kizungu, mama yao hajui, muache upuzi. Kizungu yako yako ukuje uongee nyumbani. Unajua kuna watu wengine hapa ndogo ndogo, hii ndogo ndogo saa nyingine pia kichwa maji. Wanasumbua tu. Anadhani juu ametoka shule sasa amemaliza form 4 anaenda kupractice kizungu kwa watu wenye hawajui. So unashinda ukiuongelesha unachekacheka na wao not knowing unaingia kwa trap. Sometimes ni vizuri pia tunafunzana ndio usifike kwa shida alafu uanze kulia. Usientertain mtu, wewe umeenda kufanya kazi. Juu hata si ati wanakupenda, wanapenda kazi yako. Ni kazi yako wanapenda, sio wewe. Watu waanze kujua hivyo. So ukienda Gulf usifikirie ati oh unapendwa, sijui wananifanyia nini, wanatreat kama mtoto wao. Kwendeni huko wewe, hujatreatiwa kwenyu vizuri. Watu waanze kukua serious na maisha yao. The girl amepitia a lot. Anasema vizuri sana kuwa wakianza kumfanyia hicho kitendo huwa wanachukua simu yake, wakimaliza wanamrudishia because wanajua vizuri sana atawarecord. So they make sure kuwa wameshampokonya simu, wanamumalizia ndio wanamrudishia. Hapo sasa Mulwa ako very busy in Kenya kutafuta wasichana wengine ili aweze kuwauza tena. Na akijua tu tayari kuna wenye nimeblock.
Huyo ni mmoja. What about wale wengine wenye wanamlilia? Maybe watu wa hiyo Tashil agency wa Mulwa. Kama mjaiona mtu kwa group yenu akilia, that is what he has been doing. Anakublock, anakutoa kwa group, unakosa communication na wenzako because mtu akikutoa kwa group na uko umesave namba za watu wa group yenu, saa zingine inakuwa ngumu kuongea na wenzako. I'm encouraging watu wa share hii video, call this man by the name Mulwa, huyo bosi wake, huyo madam, mwambie tunajua what is going on and let her try. Dare her. Let her try amuue vile anasema. Tuone what will happen next, because the moment atakuwa anajua kuna watu wanafuatilia huyu msichana, anafuatiliwa na watu wengi, trust me, ataogopa. Hata akikuwa mkali aje, maybe hajawahi pata watu wenye wanamfahamia hivyo. I just want to thank you guys for tuning in. Wacha niwapatie time at least kama utakuwa umeguzwa na hii case, you share it out. Call that Mulwa agency, call that Dalil agency in Saudi Arabia, tafuta huyo madam and we make sure tuone kama tunaweza saidia huyu mwana dada. So guys, thank you so much. God bless you. See you in the next show, but I'll keep on updating on the same. Thank you.